Hey.
Ah, baba.
Ulisikia ile nyimbo sijui ya Diamond anasema anacheza
Una vituko wewe siku hizi. Siku hizi una vituko marhaba, marhaba uishi dada.
Shikamoo mzee.
Una vituko siku hizi, mbona uko mjanja mjanja siku hizi?
Salama. Ndoto zako zintimia na zangu zintimia.
Mashaallah.
Kidogo huku ndio tuelewane.
Haya basi punguza nini maanake.
Iko juu.
Haya. Safari zako vipi?
Nashukuru. Kuna mahali nimeenda huko kidogo. Nikakutana na rafiki yangu. Anajiita Auto.
Auto.
Tulisoma naye kitambo. Sasa mwenzangu akabahatika na kazi yeye. Kwa mbele mbele. Sasa tukaongea hapo. Akasema, mbona umehangi? Na kuona umechapa. Mwambia, maisha magumu kwangu, mimi sina kazi. Sasa wale wenzangu sielewa walibahatika, wazazi wao wako na hela kidogo. Sasa tukaongea hapo, akasema ataka kunifungulia biashara ya bookshop, mahali pa kuuza vitabu, piga photocopy ni nini. Kompyuta hizi. So unajua mimi nisomea vitu.
Naam.
Sasa akasema nataka nikusaidie nikufungulie mahali ili nao ujishikilizie.
Naam.
Nikasema basi hakuna shida. Na akasema mshahara hapo utaanza kama 4,000, alafu kazi venye itakuwa yazidi kupanda na naongeza mshahara.
Naam.
Alafu madogo madogo haya yote atasimamia, yani namkubali mimi.
Asante.
Ukasema lazima nimfikishie mzee salamu. Ndio nimekuja nimefika hapa nacheza nasikia vizuri.
Asante. Maana kusema la kweli, watu wasema rafiki ni yule akujua wakati wa dhiki.
Nimefanikiwa.
Ushaona? Sasa huyo kijana ni yule mwembamba mrefu hivi, mrefu mrefu hivi kidogo.
Kumbe mzee wa jana Sasa amfanya mwili mwili kidogo.
Mashallah.
Unajua wale wanakula vizuri. Mlo mara tatu.
Najua yule kijana natumai alikuwa akija hapa saa ingine. Sio kutoka na shule alafu mkija hapa saa ingine.
Mzuri kumbukumbu.
Mimi nafahamu. Yule alikuwa kweli damu ilikuwa imemwingia kwako. Kabisa.
Sasa mama kumsaidia kabisa yani.
Sasa yule kijana roho yake nzuri sana. Na mimi nakueleza hivi. Sipendi udharau kazi.
Hilo mzee mimi siwezi. Unajua nimehangaika.
Ndondondo si chururu bwanangu. Mchezo mui kazi nzuri si sawa sana mchezo mbaya. Maana mchezo mbaya lakini hakuletea kitu. Mchezo mzuri wewe utakwenda ukacheze lakini hakuna chochote. Huku sio kwamba umepata kitu pale. Ushaona? Lakini afadhali kitu kidogo lakini wapata hatia mfukoni. Kuliko wazurura zurura hapa kipotea kitu fulani ambapo basi yule kijana hana kazi. Ushaona? Hana kazi.
Nitakuwa makini mzee.
Mimi nitaka usichezee mahali panapotoka pesa au panapotoka kitu kidogo usipachezee kabisa. Na kuomba yule mwenzio ushikane vizuri na yule alivyosema kwa atakusaidia basi pia mimi ni radhi naye kabisa kabisa. Kwa hivyo anza hata kama ni leo.
Na ni kesho tayari basi.
Hata kama ni leo wewe anza.
Amesema nijipange pange kidogo, ninunue mavazi, ataniangalia hela kidogo, ninunue mavazi kidogo ning'are.
Ndio.
Unajua pale ni mahali na pako vizuri.
Pa watu. Pa kuja watu sampuli mbalimbali. Ni kweli.
Sasa lazima ning'are nivutie wateja. Na wanaelewa mimi nachapa kazi.
Hiyo wazi. Mimi najua. Kwa hivyo mimi ningependa mwanangu umshike mkono vizuri sana yule mtu.
Ndamshika sana.
Akikwambia fanya hili fanya. Sasa na kutokea temu ulipoondoka basi mpaka dakika hii. Na kuma kikombe kimoja cha kahawa tu ndicho nilichokunywa. Lakini wewe omba Mungu nitakuja kunywa hata chai ya maziwa hapa nyumbani kwangu.
Sana.
Hakuna wasiwasi wa baba.
Sana.
Kama wewe wenda ukaanze kazi, wewe kaanze kazi na Mwenyezi Mungu, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atakujalia kila la kheri, kila kitu kitakuwa sawa.
Amen. Amen.
Asante sana.
Sasa asubuhi hapo napiga program kabisa ya asubuhi ya mlo. Chai maziwa na mkate. Unapesa lini mkate? Siri yetu nyumba ina siri. Wasione kuna TV nini hivi. Bure.
Hii ililetwa wakati ule na nafanya kibarua.
Sasa hapo unapiga chai maziwa na mkate. Mchana pale nakuwekea nyama na wali.
Mungu atatujalia.
Alafu usiku najua penda sima haya.
Sana sana.
Kila kitu utapata.
Inshallah.
Na masuala yale. Kidogo naona. Si kazi iko na pesa ingia. Na mtoto ni mimi peke yangu. Sasa mbona siku nawerishe?
Asante baba.
Na nguo na kuletea vitu mpaka uchanganyikiwe.
Inshallah. Asante, sawa sawa.
Sawa si mimi acha nimfuate tukaongeongee.
Inshallah. Haya babu, nakuambia kheri inshallah. Asante.
Nitarudi.
Haya inshallah.
Haya.
Kweli Mungu wa ajabu. Mungu wa ajabu. Vile nilivyotangatanga huyu kijana, hata rafiki yake basi tena huyo nawe mtu sana, roho yake iwe nzuri, roho yake iwe ya kumpenda huyu. Na huyu mimi nitamsisitiza kila wakati asidharau. Shukrani sana. Alhamdulillah.
Screen protector tunakuwekea kwa bei nafuu, tunakuwekea kwa shilingi 100 tu peke yake. Karibia karibia customer uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Kumbuka hii kioo yetu ni ile inajulikana kama 3D, yani inakava kioo yako yote, na pia bado tuko na ile ya 10D. Karibia customer tuweze kukuwekea kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Na usiseme ati simu yako haiwezi wekwa screen protector, tunaweka kila aina ya simu screen protector.
Poa, asante.
Tuseme kama kwa shilingi 100 tu peke yake.
Poa poa. Karibu bana.
Ndio maana nakwambia customer uweze kukaribia mahali hapa niweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu.
Fresh. Mambo yanaenda tu fresh.
Nakwambia hata simu yako ikianguka kutoka kwa wardrobe haitapasuka, ama ukiweka funguo kwa mfuko haitapasuka.
Wema kabisa. Mambo hapo yani yanaenda
Yaani hii screen protector inazuia kioo yako ya ndani na ya nje kupasuka.
yako tu vizuri. Tuseme ni vitu vimepungua kidogo.
Karibia customer uweze kupata screen protector kwa bei nafuu tu peke yake.
Sasa pengine nikuandalie kama unavyoona tu vitu baadhi vimepungua.
Na ukiwa simu yako imepasuka kidogo, kuja mahali hapa tutaweza kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Sasa pengine nitengeneze list ya vitu ambavyo vimepungua nikupatie ndo uende kuongeze, kwa sababu naona kidogo customer analalamika.
Kuuliza swali ni bure, kujibiwa ni bure, kuwekewa screen protector ndiyo pesa. Haya customer, ni sisi tumeweza kuwatembelea, tumewaletea kitu ambayo ni muhimu sana kwa simu yako, kitu ambayo inajulikana kama screen protector.
Alafu kumbuke bookshop ni moja hapa. Sasa naona ujibidishe kidogo tengeneze hela.
Screen protector tunakuwekea kwa bei nafuu, tunakuwekea kwa shilingi 100 tu peke yake.
Sawa, usijali, wacha nifanyia kazi, wacha andika vile vitu vile vinahitajika, then nitapiga picha, utanitumia kwa WhatsApp, mimi kesho nadhani nitaenda town,
Karibia karibia customer uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake. Kumbuka hii kioo yetu ni ile inajulikana kama
Haya.
nitaletea.
3D, yani inakava kioo yako yote, na pia bado
Sawa, itakuwa bora.
Na hapa maybe hizi kompyuta vipi?
tuko na ile ya 10D. Karibia customer tuweze kukuwekea kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Kompyuta zifanya kazi tu vizuri na pia wanafunzi kidogo wanaongezeka.
Na usiseme ati simu yako haiwezi wekwa screen protector, tunaweka kila aina ya simu
Sasa mtaji pia unazidi kuongezeka.
Basi sawa, nitakuuliza.
screen protector.
Mimi nilikuwa hata nakuulizia mahali, lakini sasa nikaona wacha nikupitie kidogo nijue unaendeleaje, alafu shughuli zangu.
Tuseme kama uko na Huawei, uko na Nokia, uko na Infinix, uko na Samsung, uko na Oppo, yani simu zote tunakuwekea kwa bei nafuu.
Sawa, mimi niko sawa tu, nashukuru sana.
Karibia karibia customer tuweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Ah, basi sawa, mimi wacha nikuache, wacha mfuatilie jambo pale mahali unaenda, nadhani baadaye utakapokuwa umetulia wewe utanitumia ile list, alafu utafanikisha hilo swala.
Ndio maana nakwambia customer uweze kukaribia mahali hapa niweze kukuwekea screen protector kwa bei nafuu. Nakwambia hata simu yako ikianguka kutoka kwa wardrobe haitapasuka, ama ukiweka funguo kwa mfuko
Sawa, nigotee mzee basi kabisa.
Ah, basi sawa, usijali.
haitapasuka. Yani hii screen protector inazuia kioo yako ya ndani na ya nje kupasuka.
Ah, pamoja basi.
Karibia customer uweze kupata screen protector kwa bei nafuu peke yake. Kuuliza swali ni bure, kujibiwa ni bure, kuwekewa.
Habari za siku?
Salama salama.
Niambie.
Fresh kabisa.
Kutoka hapo.
Kwema kabisa.
Naona mwatoka shamba.
Ah, bana makurabu bana wanaharibu mahindi kabisa.
Fresh.
Imekuwa vizuri kuku.
Sasa mimi wajua sasa niko nimeretire.
Naam.
Sasa mimi nilikuwa na wazo nataka kufungua biashara. Sasa wajua huku ni nyumbani, lakini kwa vile nilipesa kitambo, sijui ni biashara gani ambayo inaweza ikashika zaidi.
Oh.
Maana nimeangalia mambo ya duka naona hapana.
Wenyewe uko na idea nzuri mzee. Sasa biashara yenye ningependelea ianzishe huku yani ni ya bookshop.
Naam. Bookshop.
Ah, bookshop. Tuko na uhaba huo, bookshop huku hakuna. Na hakika ukianzisha hiyo itashika sana yani, itashika sana mzee.
Hilo wazo zuri. Sasa nataka usipoteze wakati.
Naam.
Sijui kama ni wewe ambaye ndio unajua hizo mipango ama
Ah, hapana, sio mimi lakini niko na mwenzangu. Niko na mwenzangu. Yuweza hiyo kazi yani ni mambo yake kabisa. Na hakika ukimpata huyo kijana Biashara yako itaenda fresh kabisa, itaenda sawa.
Sasa tufanye hivi.
Naam.
Sitaki uchukue muda. We mtafute aidha leo ama kesho ama yani hizi siku mbili tatu uweze kumleta.
Haina shida mzee wangu, ondoa shaka, ondoa shaka kabisa.
Mlete je tuongee hapa kwa nyumbani.
Sawa, haina shida mzee.
Ni sawa?
Ah, sawa, haina shida.
Babako hana neno lakini.
Ah, wote wazima, hofu kwenu tu mzee wangu.
Sasa wewe unavyorudi huko nisalimie basi.
Ah, sawa, haina shida.
Ah, sawa.
Ah, sawa, muone wakati mwema mzee wangu.
Haya, haya, haya.
Ah, sawa.
Ah, nyanya. Angalia kipindi gani? Ah, naona samaki nini? Ah, ah. Haiko nzuri. Wapenda kipindi? Ah. Wapi remote? Ah, hebu leta. Aje basi tuangalie kipindi kizuri pale. Unapenda hii? Wapenda hii? Kizuri. Ndanganya wewe. Unaona watu anguka kwenye maji wewe, si utaota wewe usiku. Wote. Ah, mrongo wewe, mrongo. Ah, basi wacha tuangalie hiyo, acha tuangalie. Lakini utaota shauri yako. Odi odi. Odi. Odi, naja. Ngoja napiga mgeni. Nani? Karibu. Ah, vipi mzee?
Rudi tena. Ah, mzee, asalamu alaykum.
Alaikum salaam, waendeleaje?
Alhamdulillah.
Ah.
Salama salama.
Basi
Ah.
yale mambo tuliyozungumza sasa hivi basi.
Naam.
Basi hata nimeona hata kule kwa safari naenda nimekata kabisa.
Ah.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Ah, shukran.
Karibuni. Karibuni.
Shukran.
Kaa. Kaa. Lakini ufika nyumbani wewe?
Ah, hata sikufika. Ule mzigo wangu wa mahindi nimepeana kwa watoto upelekwe nyumbani.
Naam.
Kwa sababu ulipofika hapo mtakati nikapatana na kijana mwenyewe ndo huyu alikuwa na shughuli zake.
Oh. Ndio.
Sasa ikabidi namchukua juu kwa juu tayari.
Ah.
Ah, sasa
Naona kuna mazungumzo mazuri, acha nipunguze kidogo sauti. Nyanya. Kuna mazungumzo? Njoo hapa kwanza. Keti hapa. Si waona wewe? Ah. Sasa sasa. Basi hata mimi najua sikufika mbali.
naam.
Kafika pale nikafika mawazo kaona hapana, wacha nirudi. Nje nipumzike nifikirie kama ile biashara uliniambia.
Oh.
Haya, kumbe nawe imekuwa kama ni bahati.
Mimi mwenyewe hata sikutarajia kama itakuwa hivyo, imekuwa kama bahati kabisa kuonana naye. Kwa sababu alikuwa na shughuli zake, lakini nikampatia ujumbe, akaniambia basi tuelekee huko nikamwone mzee niongee naye alafu tuone venye tunaweza saidiana.
Wewe naam.
Sasa kijana mwenyewe ni huyo.
Na ni mtoto wa nani?
Wewe.
Ni wadogo.
Ndio.
Sasa kijana mwenyewe ndio anashirika na hiyo shughuli ya hiyo.
Ah, la sie, lakini huyu ako na mwenzake.
Oh,
Eh, mwenye ashughulika nayo mambo. Sasa akipatikana huyo hakutakoseka jambo.
rafiki yake. Okay, sawa, vizuri basi. Karibuni.
Sasa uwanja ni wenu.
Ah, niambie kijana amekueleza vizuri huyu.
Amenieleza kama mmeongea leo leo.
Hata haijapita hata masaa mawili.
Okay. Sasa akasema kama kuna mzee kule chini akona aliretire na anataka kijana wa kazi.
Ni mimi basi.
Huyu ni rafiki yangu na niko na rafiki bado pia. Na huyu rafiki yangu naye ni mzoefu sana katika hiyo kazi yenyewe, amenielezea huyo.
Oh. Hiyo kazi ya bookshop.
Ya bookshop. Wafanya hiyo kazi kijana yani amemakinika, hatumii mihadarati, ametulia yani. Na kwenye kazi yake yuko makini sana. Yuko makini na hana tabia mbaya, yani mtu mchangamfu, yuongea na customer vizuri na kazi yake enda vizuri tu. Sasa ukimpata huyo kijana huyo, Basi kazi yako itaimarika.
Manake mimi ni mtu wa huku kweli, lakini kutokana na vile nimekaa muda mrefu, unajua mtu tangu ujana wetu sisi tuko huko kwenye mambo ya makazi.
Yeah.
Sasa ukirudi huku ni kama ambaye mgeni. Ndio ile hali ya kufikiria fikiria ndio nikapata huyu bwana mdogo huyu.
Ndio kabisa.
Hata haijapita masaa mawili, mimi nilikuwa na shughuli zangu ndio nikajaribu kumuulizia tu. Ndio akaniambia basi wacha biashara nzuri ni mambo ya bookshop kwa sababu huku hakuna hiyo mambo ya bookshop. Unaona?
Bookshop sasa hii huku basi ndo
Sasa mimi nilikuwa nataka hivi, wewe ikiwezekana ufanye haraka umlete huyo kijana.
kijana.
Ili tuje tukae anieleze vile mpangilio wa hiyo kazi. Basi bila shida mimi nianze tayari mara moja. Maana mimi nimejiandaa.
Ni sawa. Huyu kijana hata na leo naweza mfuata. Niende kaongee naye, nione kama ataniambia vipi mwanzo.
Sawa basi mimi wacha nikupe hiyo wakati mzuri, mtafute, ni leo, ni kesho, wewe uweze kumleta.
Sawa.
Maana nafikiri hata nikifungua hiyo biashara hiyo ya bookshop, kuna vijana pia watasaidika hapa kazi kazi kidogo kidogo.
Naam.
Mimi nilikuwa nasema si sawa hiyo.
Hiyo ni sawa.
Basi wacha, utakunywa nini? Maji, soda?
Kiupande wangu ningependelea unisaidie na maji kidogo, niache baraka.
Sawa sawa basi. Nyanya zaleta maji? Chochote wao. Walete maji. Hamna maji hapa nyanya? Hakuna maji kwenye ile mtungi hapa? Ah, kikombe hivi hapa. Chukua.
Kidogo angalau mzee wangu mtaani kuna mabadiliko kidogo.
Chukua kikombe chochote. Ah, chota hapo hapo ndani.
Nasema kidogo mtaani kuna mabadiliko kiasi, angalau environment pia change.
Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri.
Maana sasa hivi tutapata shida sana.
Ah, mpatie, mpatie, mpatie kakako hapo.
Nipatie huo mwanzo.
Chukua chingine, chota mletee nani.
Maana bookshop tutazipata mbali.
Sasa ni vizuri basi.
Mbali sana. Lakini tukiwa nazo mtaani kidogo.
Asante.
Hata hapa nyanya. Si ngekunywa hata soda vile tu.
Ah, shukran, shukran, shukran.
Basi sawa.
Shukran mzee wangu.
Kajaliwa mlipanda mtu akishajuana.
Haina shida, haina shida. Ni venye tuko haraka haraka alafu pia mipangilio.
Hakuna wasiwasi. Karibuni sana.
Ah, tunashukuru.
Umeleta wazo zuri wewe kijana. Na hiyo biashara na
Sasa mzee wangu, sisi tungekuacha.
nataka kutoka.
Tunataka kutoka kidogo.
Basi mimi kwanza siwezi kuwazuia. Kitu ambacho nataka ni mtafute huyo kijana.
Ah, sawa.
Kijana atapatikana. Sasa hii nikitoka hapo
Sawa sawa.
Sawa.
nampitia mwanzo hapo.
Naam.
Nikaongee naye.
Ni sawa basi.
Naenda na huyu rafiki yangu.
Sawa, fanyeni hima, fanyeni hima.
Ah, sawa.
Sawa sawa. Karibuni.
Tumeshukuru.
Ah, sasa pia mimi nashukuru sana.
Sawa mzee wangu, basi ubaki salama.
Haya haya, sawa sawa.
Ah, sawa.
Okay, sawa sawa. Haya. Msalimie huko eh?
Kwa heri.
Haya, sawa. Nyanya, tutakuwa sasa hununui tena vitabu Mombasa wala nini. Tutakuwa tunafungua bookshop yetu hapa hapa. Si ndio? Ehe. Hata wewe utakuwa ukiuza. Ah, sawa sawa. Rudisha.
Sasa kijana sijui kama atakubali, maanake na yeye yule kijana asikii.
Enyewe hawezi kataa.
Mshahara big gate.
Hawezi kataa kwa sababu gani?
Yeah.
Sasa kama pengine huu mshahara wenyewe ni mkubwa na yeye anataka pesa yenyewe iko juu na kazi yenyewe iko nayo mshahara uko chini. Sasa hawezi kataa. Ha?
Ngoja tukamjaribu tuone kama atasemaje.
Haina shida, twende tukamshawishi.
Tuwezi maliza eti uongee alafu.
Haina shida. Haina shida.
Purchase your tracks today.
Ndio hapo. Oya kaka.
Wapi?
Oe,
Niambie.
Vipi?
poa poa.
Shwari.
Fiti.
Poa poa.
Naona mmeweza kufanana kama mapacha.
Ah, kawaida yetu, si unaelewa? Wewe sasa si Kijana mwenyewe ndo ni huyo.
Ndio huyo sasa.
Basi mimi wacha niwaache muongee, mimi nawahi mahali kidogo.
Ah, sawa.
Sawa, tutapatana baadaye baadaye, sawa?
Afiti bro.
Ah, shwari.
Pamoja.
Poa. Baadaye basi.
Eti kuna issue nini?
Issue iko, tena issue nzuri yani.
Mm.
Eh.
Ibwage basi.
Sawa. Kuna huyo kijana umemuona huyo?
Ah, wewe mandevu.
Huyo. Huyo sasa ampatana na mzee mwingine hapo mtaa wa kati hapo chini hapo.
Eh.
Wakaongeongea, sasa mzee aliretire hivi juzi.
Mm.
Na akaomba kufungua kazi mpya. Manake siwajua tena mshahara ukiingia ukisema tumia ndo basi tayari, lakini ukifanya maendeleo fulani ukitoa wapata, ukitoa wapata. Sasa kijana kamshauri, akamwambia basi kazi niyashika so far ni ya bookshop.
Mm.
Na mimi nakuaminia. Akaja akanielezea, nikasema si mimi kuna kijana wangu kule mwenye alikuwa hiyo kazi yani ni kama iko moyoni.
Sasa au sio?
Kazi anaweza vizuri. Sasa nikamwelekeza hapa kwako, tumekuja mpaka hapa, lakini ako na mishumishu zake ndo akaenda hivyo.
Ah.
Sasa mshahara huku donge nono.
Mm. Au sio?
Donge nono.
Usiniambie.
Eh.
Usiniache nikaacha kazi huko nikaenda teseka.
Nikiangalia hivi ni kama mara mbili ya hapa tunapolipa.
We.
Eh.
Unajua hapa nalipwa ngapi?
Eh.
5.
Sasa huko sasa ameniambia nane, lakini namjua mzee huyo.
Mm.
Hii mtu pesa, yaani mtu na pesa zake. Mara mbili ya hapo utalipwa 10 ama zaidi.
Ah, kwanza nipiga 10. Nisache tano ukaenda teseka.
Hawezi, wezi, wezi.
Unajua nikiteseka nitakulaumu.
Hawezi laumu. Mwanzo yani huyo mzee amenihakikishia. Huyo kijana amenihakikishia kama mzee mwenyewe ni mtu na pesa zake.
Mm.
Yaani wewe
Hey, kumbuka nimesota, nimetafuta kazi, mimi nimehangaika wewe. Kuipata basi nikashukuru.
hiyo nayo nyingine sasa hiyo tena yenye pesa nyingi.
Lakini pia naangalia 5 na 10.
Kazi kama hii tu. Eh.
Eh. Natoka hapa. Natoka hapa.
Atoka.
Eh, sasa wewe mwambie kijana yuko.
Yuko.
Na kazi mimi nitaifanya tu fresh, sionielewa.
Nakuelewa mambo yako, si ndio haya?
Wewe nikianza nadhani utanifikia tuje tuongeongee nini kuhusiana na biashara ile alafu.
Kwa hiyo nikamjibu tayari sahihi ama uko sawa?
Wewe kama mwambie mimi niko sawa. Mm.
Sawa.
Au sio?
Poa, mimi nafika hapo chini alafu nimpitie huyo kijana then tuenda kwa mzee.
Ah, sawa, hakuna shida.
Ah, poa. Tutawasiliana basi.
Tunawaletea kitu ambayo ni muhimu sana kwa simu yako, kitu ambayo inajulikana kama screen protector.
Ah, poa. Fiti eh? Ah.
Screen protector tunakuletea kwa bei nafuu, shilingi 100 tu peke yake.
Yaani kazi zanifatafata kama nini? Hapa 5, simpata nyingine ya 10.
Karibia karibia customer uweze kupata screen protector kwa bei nafuu kwa shilingi 100 tu peke yake.
Wallahi hapa natoka nafuata 10. 10,000 kwa mwezi.
Kumbuka hii kioo yetu ni ile inajulikana kama 3D, yani kioo yako
Ah, na hapa nalipwa 5. Wapi na wapi? Huko naenda huko. Sijui ni wapi lakini mzee huyo mzee namshukuru huyo. Da. Sina usemi.